Baada ya aliyewahi kuwa kocha wa Manchester United Sir Alex Ferguson ambaye ameweka historia kubwa sana ndani ya soka pale barani Ulaya. Basi kocha huyo wa zamani wa Manchester United Alex Ferguson amejiuzulu kama balozi wa klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Ferguson alishinda mataji 13 ya Premier League akiwa na Manchester United kabla ya kustaafu 2013. Klabu hiyo haijashinda taji hilo kwa miaka 11 sasa toka kocha huyo wa zamani Alex Ferguson aondoke kwenye klabu hiyo kama manager au kocha. David Moyes, Louis van Gaal, Jose Mourinho na Ole Gunnar Solskjaer wameshindwa kuirejesha klabu hiyo katika hadhi yake ya zamani kama ilivyokuwa hapo awali, na ilikuwa ni klabu ambayo inashinda mataji makubwa sana. Lakini ukiachana na hayo bwana Sir Alex Ferguson baada ya kutangaza kujiuzulu mwisho wa msimu huu kama balozi wa klabu hiyo ya Manchester United, mambo yamezidi kwenda mrama kwa upande wake, ameendelea kuwa mabaya, ameendelea kuwa ovyo kwa upande wake. Nini ambacho kimetokea Sir Alex Ferguson? Kampuni ya Ineos inayomilikiwa na mmiliki mwenza wa Manchester United Sir Jim Ratcliffe imeendelea kupunguza gharama za uendeshaji wa timu hiyo, na awamu hii wameamua kumtoa katika malipo aliyewahi kuwa kocha wa timu hiyo Sir Alex Ferguson. Ferguson alikuwa na mkataba uliokuwa unamuingizia kiasi kikubwa cha pesa, hivyo ametolewa sehemu ya malipo na sasa atakuwa mkurugenzi wa heshima atakayekuwa akihudhuria mechi za kikosi hicho. The Athletic FC inafichua kuwa Ineos wamesitisha mkataba huo na wataendelea na sera hiyo ya kupunguza gharama. Suala hilo limeshughulikiwa kwa amani, kwani Ferguson atasalia kuwa mkurugenzi asiye mtendaji katika klabu na atakaribishwa kuhudhuria michezo, anasema Adam Clifton. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Sir Alex Ferguson ambaye amekuwa ni mtu wa maana sana kwa klabu ya Manchester United. Amekuwa akifanya mambo mbalimbali na masuala mbalimbali, lakini pia haya yote yametokea baada tu ya Sir Alex Ferguson kutaka baadhi ya vitu ndani ya klabu ya Manchester United kama kwa Ten Hag kuondolewa ndani ya klabu hiyo, lakini pia kumrejesha kikosini aliyewahi kuwa winga wa klabu ya Manchester United ambaye ametoka kwenye academy ya Manchester United ambaye si mwingine ni Greenwood, ambaye tunafahamu msimu uliopita alikuwa na mashtaka ambayo yalikuwa yakimkabili yeye dhidi ya mpenzi wake, lakini pia makampuni mbalimbali yalijiondosha kwake kuwa kama wadhamini wake kama balozi wao, lakini pia klabu ya Manchester United ikashindwa kumrejesha kikosini na ikamtoa kwa mkopo kuelekea pale nchini Hispania, lakini kwa sasa hivi anatumika pale Italia. Nini ambacho kitaendelea kwa Alex Ferguson? Endelea kubaki na sisi.